E bana, klabu ya Young Africans imeachia rasmi uzi wake ambao utaenda kutumia kwenye msimu huu wa 2025 2026 kwenye ligi kuu nchini Tanzania, yaani NBC Premier League. Kila mmoja bana amepongeza kwa namna yake, kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake, lakini moja ya picture ambazo zimetoka ni kwamba bana hizi jezi zina tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, ya kwamba hawa mashabiki wa Simba, maklabu ya Simba walisipa. Hilo ndio neno ambalo linapatikana kwenye hiyo moja ya jezi. Nitakukumbusha tu kwenye jezi ambazo zilikuwa zimepita kwenye msimu uliopita, hivyo hivyo walikuwa wametumia njia hiyo hiyo ya kwenda kuwasemanga wapinzani wao wa jadi, yaani klabu ya Simba, kutumia maneno mengine baada ya kuwafunga mabao 5. Lakini this time around wametoa na jezi bana, jezi wengine wamesifia jezi kali kama unavyojua, wengine wameziponda kwamba jezi mbaya, wengine wameshauri bora mrudi kwa kule kule kwa Sheria Ngowi, kwa sababu walikuwa wanawatoleeni kitu ambacho ni kizuri bora na mlikuwa mnapendeza kweli kweli, lakini this time around mmetoa boko kupita maelezo. Sasa mimi nataka nikakupitishe pale mjini Instagram nikakusomea baadhi ya comment za wadau mbalimbali ambao wametoa mawazo yao kwenye hizi posti ambazo wamezipandisha wakimaanisha kwamba utambulisho wa jezi rasmi umefanyika. Sasa mmoja ya mtu anaitwa Dismas anasema, oya wakuu hapa tumezingua, jezi ni mbovu. Huyu mwingine ni Haji Sunday Manara anaandika underscore, hii nahisi ni fan tu huyo Haji Manara. Anasema hii sio jezi ya kuchezea uwanjani, ni jezi ya kufunga ndoa kabisa. Akasema mwingine anasema mmenikimbia Facebook nimekuja na huku. Huyu ameandika ujumbe mwingine kabisa. Official Kevo anasema kudadadeki sisi hao. Mwingine anasema hii jezi t-shirt, akaongeza na emoji za moto na mikono akanyosha juu. Anasema Yanga hizi jezi sifa dadeki, huu si moto kabisa, lo we. Mwingine anasema mmeshindikana, kila mmoja akasema kwa mitazamo yake. Mwingine anasema awamu hii mumezingua sana, maybe black kwa mbali ni kali. Hiyo ilikuwa ni home kit, yaani mechi ambayo au jezi ambayo itavaliwa katika mechi zote ambazo Yanga zitakuwa zinachezwa uwanja wa nyumbani. Kwenye away kit, kwenye comment ambazo zinapatikana kwenye away kit anasema mimi Simba ila uzi wa Yanga wa moto. Huyu Dan Luno ameandika hivyo. Mwingine anasema hamna jezi hapa. Mwingine tarehe 8 mwezi wa 3 2025 kwamba walisepa. Mwingine anasema hii nikinunulia nitafurahi. Mwingine anasema huyu ni alikuwa ni Pepetida bana, alikuwa ameandika maneno yake hayo. Jezi mzuri ya Simba Betway tu, msimu huu Yanga wameferi aisee. Anasema si mtu aseme umependa ipi mama, mama nikununulie, I want this one Kigari, akaweka emoji ya taifa lake, football, akaweka mpira na bendera ya nchi ya Tanzania. Mwingine hii sio jezi, ni zinaa kabisa bila mpira. Hiyo ilikuwa ni away kit, lakini third kit hii bana, hii ni rangi nyeusi. Away kit ni ya njano na black kama kawaida, lakini home kit ni ya kijani kwa sababu kama unavyojua Yanga sana anatumia rangi ya kijani. Kwenye third kit huku mwingine huyu official Kevo inavyoonyesha ni shabiki mkubwa sana wa klabu za Young Africans kwa sababu anaonekana kwenye kila page akiwa na comment. Anasema hii sasa ni zaidi ya sifa. Mwingine anasema jezi hazina mambo mengi hadi ranye. Mwingine akaendelea akasema mbovu, bora tumepunguza gharama, kocha wetu wa viungo kuna muda anaenda kama modo. E bana, mwingine au ni shabiki wa Simba anasema mnaposti uozo tu, kinyang'anyiro kikianza mnyama tukichukua ndoo ya Afrika mtaanza kulalamika. E bana, Yanga rasmi ameziachia hizi jezi na kila mmoja amekuwa na mtazamo yake. Katika sehemu ya comment, mimi nataka nikakusikie wewe, kwako unahisi hizi jezi ni kali ama Yanga wameteleza na warudi tena kwa Sheria Ngowi? Na je, kwako wewe unatamani kama unahisi Simba wakitoa jezi zao zitakuwa kali kuliko hizi au unahisi Simba inatakiwa wajipange ili iweze kuzifunika hizi jezi?